Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, mtazamaji wa Dr. Mandai TV. Mimi naitwa Bakari Suya, mtangazaji wako ambaye hivi sasa nakuletea update zote hizi za magonjwa mbalimbali ama tiba za magonjwa mbalimbali. Hii ni tiba lishe. Na leo tuna mada inayosema ulimi wa mama mkwe inatibu maradhi ya meno. Ulimi wa mama mkwe unatibu maradhi ya meno. Ulimi wa mama mkwe ni mmeo unaostawisha katika maeneo mengi kama ua. Sina shaka kuwa miongoni mwa wanaostawisha hawajui faida ya kitiba ya mmea huo. Mizizi ya mama mkwe ikiliwa mbichi au baada ya kuchemshwa na maji au maziwa inasaidia kwa mwenye tatizo la maradhi ya meno. Jinsi ya mizizi ya mmea huu inafaa kwa maradhi ya tumbo na minyoo. Juisi inayopatikana baada ya kukamuliwa majani yake hupondwa na tiba nzuri ya maradhi ya sikio hususani linalotoa usaha. Weka matone matatu ya juisi hiyo katika sikio linalouma au kutoa usaha pamoja na kipande cha jani la mmea huu hadi maumivu yanapopungua. Kimsingi, baada ya kustawisha maua katika makazi yetu ni vema tukayatafiti pia, kwa kuwa mengi ni tiba ya maradhi yanayotukumba kila siku katika jamii zetu. Lakini mtaalamu anakuambia kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana au piga 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna kufika katika kituo, ama pia unaweza kuandika barua pepe drmandai@tz@gmail.com au tembelea TV ya Dr. Mandai inapatikana YouTube, utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Asante, mimi naitwa Bakari Suya, endelea kuwa nasi.